Una ndoto kubwa, una vision kubwa, lakini umethubutu kuanza? Na unataka uanze katika wingi wa kiasi gani? Wapendwa, vitu vyote hapa duniani vinaanziaga chini. Kila kitu kinaanzia chini. Hata miti mirefu sana inaanzia chini. Kila kitu, hata magorofa marefu sana yanaanzia chini. Hata ndege zinazoruka mileage huko angani, maili nyingi angani, zinaanziaga chini. Kitu kimoja tu kinachoanziaga juu ni kaburi. Kaburi tu ndio linaanziaga juu, linashuka chini. Kwa nini? Vitu vyote vinaanzia chini, kutoka underground, chini. Kila kitu Mungu anakiruhusu kutoka chini, alafu kinapanda na mwisho kinaonekana. Wewe unataka kuanzia wapi? Na mimi ninazungumza na vijana wengi walio graduate pia university. Kuna changamoto kubwa kweli ya ajira, lakini nataka niwaambie, si lazima tunapomaliza chuo na tukaamini na kufikiri kwa haraka kwamba tunaweza tukapata ajira. Nitapenda kuangalia mfano wa kijana mwenzenu tunapozungumza juu ya Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke katika dunia pana namna hii. Kwa nini hakuumba malaki? Kwa nini hakuumba mamilioni? Kwa nini hakuumba watu wengi wanaoijaza dunia pawansi? Kwa nini akaweka watu wawili ndani ya bustani ya Adam, ndani ya bustani ya Eden akaweka Adam na Hawa? Why? Kwa nini Mungu alianza kwa uchache? Na kwa nini wewe unafikiri lazima uanze na mabilioni? Umeshawaza, una maright ya project zako nyingi zimeanzia mamilioni, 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 na unawaza juu ya mamilioni na mamilioni na mamilioni, na unaamini utashindwa kufanya chochote kwa sababu lazima upate hayo mamilioni ya shilingi ili uweze kuanza kitu katika maisha ya kwako. Nataka kuangalia the first black billionaire in the world. Bilionea wa kwanza mweusi duniani. Haijalishi Marekani, ili mradi ni black black. Lakini kutokana na takwimu za dunia, bilionea mweusi duniani anatokea Afrika, Nigeria, Aliko Dangote. Alimaliza university mwaka wa 1977. Alikuwa anasoma abroad, alikuwa anasoma university mojawapo pale Cairo. Na alipomaliza kutoka Cairo akarudi Nigeria 1977. Na alipofika ametoka university fresh from the school. Fresh from school. Alipotoka kutoka chuo, akaenda akakopa. Akaomba mkopo rahisi kutoka kwenye familia yake, ambayo ni sawasawa alikopa naira 500,000. Na hizo naira 500,000 za Kinigeria ni sawasawa na US dollar 650. US dollar 650 alizikopa kwa anko wake. Kwanza kabla ya kuzungumza mbele, nataka niwaambie jamani, washarika wetu, mara nyingi mnaingia kwenye madeni makubwa kwenye maisha yenu kwa sababu ya hayo hayo ya kufikiri kuanza kwa mabilioni na mamilioni kabla ya kuanza kidogo. Hiyo ndio shida kubwa. Na leo tuna madeni mengi na watu wengi wana madeni mahali mahali kwa sababu ya kufikiri vingine, wakati mwingine ni negative. Kwa sababu Mungu ametubariki akasema zaeni mkaongezeke. Mungu anatubariki katika kuongezeka. Lakini si kwamba leo leo kila kitu leo leo hapo hapo kila kitu kitokee leo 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 leo. Ni process, ni kuongezeka. Tunaamini na tumebarikiwa katika kuongezeka. Hilo lazima ulielewe. Na katika kuongezeka lazima tuanze na kidogo, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoweka process ya sisi kuongezeka. Na Dangote katika miongoni mwa watu ambao tumewafanyia research ya kuona namna gani walikuwa right kwenye mambo ya mikopo, tunasemaga kwenda benki ni hatua ya mwisho kabisa. Yaani hatua ya mwisho kabisa ya kwenda kukopa, uende benki ni hatua ya mwisho. Ukiwa unaanza, yani ukaanza na benki, tayari kuna matatizo makubwa. Hatua kwenda benki na kukopa benki, it is good, lakini iwe ni hatua ya mwisho. Kwanza from the family, kutokana na Biblia, Mungu alimwambia Musa, una kitu gani mkononi? Lakini yule mwanamke mjane aliyekwenda wakati wana madeni makubwa na mume wake alikuwa amekopa mpaka madeni yakamuua wakati wa Elisha, Eliya alimuuliza yule mwanamke, Una kitu gani nyumbani? Akasema nina kachupa kadogo ka mafuta. Akamwambia hako hako katabadilisha hali yako ya kiuchumi. Akamwambia nenda kajifungie, nenda kaazime vyombo, alafu jifungie ndani, mimina yale mafuta kwenye mapipa. Na yale mapipa yalijaa, yakajaa, akasupply mafuta. Elisha akamwambia nenda kauze haya, ulipe deni yako na mengine utumie kwa ajili ya watoto wako na matumizi yako binafsi. Akapata financial breakthrough, akapata financial breakthrough, yani uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Aliyekuwa kwenye madeni, mume wake hakujua namna ambavyo angeweza kuenda benki. Lazima uangalie hivi una kitu gani kule nyumbani, una nini ambacho unaweza ukakisaidia kikakusaidia kama mtaji. Sasa bilionea kama huyu hakuanza na benki, alianza na mjomba wake. Pengine una mjomba, pengine una mama, pengine una baba, pengine una mtu ambaye anaweza akakusaidia. Lakini ukiangalia takwimu ya kifedha, fedha aliyoanza nayo dola 650 ambayo alianza nayo ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 1 kwa dola ya leo, yani kwa rate ya leo asubuhi. Nilikuwa naandalia somo asubuhi. Kwa rate ya leo ni sawasawa na milioni 1,600,000, almost 1.6 million. Ni sawasawa na milioni 1,600,000 ndio mtaji wa kuanzia wa Dangote ambaye leo ameinvest cement hapa Tanzania. Leo ni bilionea mkubwa, bilionea mkubwa black kwa dunia nzima. Alianza na milioni 1,600,000. Kama kuna kijana anayetoka chuo kikuu ambaye anaweza akathubutu kuanza, aje akwambie baba, nataka kufanya biashara, naomba unikopeshe milioni 1,600,000. Kama yupo basi tutoe sadaka ya shukrani kwa ajili yake leo. Most of them wakikuletea proposal milioni 20, milioni 30, milioni 50, milioni 100. Yaani kuna mtu mwingine eti alikuja ofisini, nilikuwa nimefundisha somo kama hili. Na nazungumza juu ya think big start small. Sasa nimefundisha uchumi pale Kijitonyama. Fundisha sana kwenye ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Fundisha uchumi kweli kweli. Ile somo limeisha, nikasema, nikatoa nafasi kama kuna watu ambao wangependa kuja kwa ajili ya kupata ushauri zaidi wa kichungaji, hizo tunasema spiritual counseling, economic counseling na financial counseling. Kama kuna mtu ambaye atahitaji counseling zaidi atakuja ofisini. Nikashangaa sasa baada ya wiki ile ile ngoma imekuja imepiga suti ya kisawasawa kama anakwenda kwenye interview. Kumbe anakuja kukutana na mchungaji wa kawaida, mchungaji wa Kimachinga. Nikamkaribisha, ehe, unasemaje? Mchungaji, nimekuja na proposal yangu. Ehe, hebu nipe proposal yako. Nimemaliza university, nimemaliza baadaye nika connect na business na nika connect na masters na nimefanya juu ya economy. Umefanya masters ya economy. Oh, nikajitengeneza sawa sawa. Nikafikiri pamoja na haya tutachallengeana pale kwenye kiti. Hebu nipe proposal yako. Akanipa proposal. Inaanzia milioni 30, project ambayo ataanza nayo inaanzia milioni 30 awamu ya kwanza. Tukazungumza, akaniambia lakini sasa nimekuja hapa, mimi najua kwanza wewe unafahamiana na Mheshimiwa Mwigulu. Waziri wa fedha, najua pia wewe una connection na watu wengi, ningeomba sasa unisaidie jinsi ambavyo ulisema tusiende benki kwanza. Nilikuwa nafikiri unisaidie namna gani tunaanza. Nikamwambia mpuuzi kama atapatikana hapa duniani kweli? Yaani mjinga kama wewe atapatikana hapa duniani kwa sasa hivi? Nikufundishe, nifanye semina, nihangaike pale madhabahuni na kunywa maji kama nakufa, nimalize nije kukutafutia na hela. Umesomeshwa na masters. Kaambia babako amekusomesha na mama yako amekulipia mpaka masters. Nimekufundisha mimi uchumi, umesoma masters degree ya uchumi, maprofesa wamehangaika na wewe. Nimemaliza, nimekuja ofisini, badala uje hapa na habari ninayoielewa, unakuja tena unataka baada ya kumaliza semina nikakutafutie na hela. Sasa wewe maiti. Unajua hayo ndio maisha ya vijana wetu wanaomaliza university, most of them, sio wote, baadhi yao wanakuja na proposal. Na ukiona mtu yoyote amemaliza university anaanza na mtaji unaozidi milioni 3, unaozidi milioni 5, anataka milioni 100. Ametoka chuo kikuu, anataka mtaji wa namna hiyo. Huyo sio mtu mwenye kufikiria biashara, hana akili ya biashara hata tone. Hata usihangaike kumpa, hataweza. Kwa sababu anataka aanze na gari, anataka aanze. Kuna wengine hapa mnachukua mkopo, unakwenda kupangisha nyumba, labda ni ofisi ya project ambayo unataka kufanya, unaenda kupangisha nyumba Executive area, unamaliza unatengeneza nyumba ya mtu, unaenda unaiweka viyoyozi, weka sijui kitu gani kitu gani, unatengeneza nyumba, unaweka marumaru, unaagiza vitu kutoka China, alafu sijui furniture kutoka China, furniture executive, ili wale waliosoma na wewe wakije waone ile ofisi. Na ni hela za mkopo. We hela za mkopo katengenezee nyumba ya mwanaume mwenzio, alafu utarudisha marejesho lini? Ni theolojia ya ukweli itakayokusaidia kufahamu ya kwamba ni mambo gani ambayo uweze kufanya kwenye maisha ya kwako. Sasa bilionea wa kwanza Afrika, mtaji wake wa kwanza ulianza na 1,600,000. Hivi jamani, kuna kijana wa Kitanzania mwenye idea, mwenye akili ya biashara, anayetaka kufanya kitu, aliyetoka university, anayeweza kukosa 1,600,000? Inawezekana kwenye ukoo mzima ikakosekana. Inawezekana pia hata kwa watu unaowafahamu ikakosekana, kama una idea ya biashara. Mimi na rafiki yangu mmoja Mchaga, yuko Arusha, alianza mtaji wake alianza na shilingi 500. Bibi yake alimpa 500, 500 ya kwenda kuchoma mahindi barabarani. Kwa hiyo akaenda akanunua mahindi, akaazima mkaa, akaanza kuchoma mahindi barabarani. Akaanza pale. Nazungumza juu ya neno la kwanza ambalo Mungu alitutamkia ni kuzidi na kuongezeka. Kuzidi na kuongezeka. Hatukuumbwa Mungu akatuwekea vitu vyote on the spot. Hiyo kitu haipo. Lazima uamini katika kuongezeka. Think big but start small. Fikiri kwa upana as much as you can. Lakini lazima ukubali kuanza kidogo kwenye kitu tunachokiita humble beginning. Kwa hiyo humble beginning ya huyu bwana ilikuwa ni kuchoma mahindi. Akawa anachoma mahindi, anachoma mahindi, anaongezeka taratibu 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 taratibu. Baada ya hapo akaenda kwenye hatua nyingine taratibu. Kuongezeka kule kulinishangaza wakati wa COVID-19. Alikuwa amefungua kiwanda cha uzalishaji wa sabuni. Kwa hiyo mimi nikaenda nikamwombea kile kiwanda chake nikakiweka wakfu. Miaka miwili alikuwa anaenda kwenye loss. Miaka miwili baadaye COVID-19 ikaja. Unajua COVID-19 inawezekana kwa watu wengine ni hasara, lakini kuna watu wengine ambao watashukuru kabisa na sadaka za shukrani kwa COVID-19. Are we together? Walizalisha. Kwa hiyo akaanza kuzalisha sabuni za kunawa mikono. Si unajua unawaji wa mikono ulikuwa haupo, si tunakula tunanawa wakati wa kula ugali. Lakini ghafla ikatokea kunawa mikono bila ugali dunia nzima. Kwa hiyo na sabuni zinatumika, na wanasema kutumia sabuni za kimiminika. Kwa hiyo akaanza kuzalisha kwa hali ya juu. Lakini hizi sanitizers ambazo ziliwekwa mpaka makanisani kwa lazima, akazalisha sanitizers ndani ya ile kipindi cha COVID-19. Ninavyoongea hapa ni mtu ambaye amezalisha mamilioni kwa mamilioni kwa mamilioni. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kiwanda kimeongezeka kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa nikafika nikamwambia, hebu niambie ulianzaje? Akaniambia, mchungaji, mpaka unaniona kwenye mtaji huu, mpaka COVID-19 imekuja ikanisukuma ikaniboost. Nilianzia kuchoma mahindi barabarani. Ni nani kijana anayethubutu? Yeye anataka aambiwe ofisi yake iko Masaki karibu na Azania Front. Azania Front kuna Agape na Mzinga. Wewe umechelewa kufika. Azania Front. Azania Front pame posta pamepita wazungu miaka ile. Miaka ile sio saizi, ni karibu na Ikulu. Watu wanataka hivyo. Ukitoka Ikulu ya Dodoma pembeni ndio nina ofisi yangu, mimi ni advocate siku hizi, sijui mimi ni nani. Lakini unataka kuanza kufanya nini na unataka kufanya lipi katika maisha ya kwako? Sema amina. Sasa yule rafiki yangu leo ni tajiri mkubwa sana, ameinvest a lot Dar es Salaam, Arusha na mahali pengine, lakini alianzia katika kuchoma mahindi na mtaji wake anaokumbuka ni 500, shilingi 500, haikufika 1000, na alipewa na bibi yake mzaa mama.